Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini mkabala na tenki la maji, stendi ya zamani, au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa Wanging'ombe, fika Ng'anda. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753 76 97 84 au simu namba 0767 34 82 63.
Mvutano huo umetokea katika kijiji hicho wakati mbunge wa jimbo hilo alipofanya mkutano na wananchi kwa lengo la kusikiliza kero zinazowakabili, ambapo baadhi ya wanakijiji wamehoji ni kwa nini wanahama kwenda kujenga zahanati eneo jingine ili hali tayari eneo la awali lipo na wananchi wameshachangia nguvu kazi katika eneo lenye msingi unaotajwa kugharimu milioni 18.
Inasema kuna msingi ambao umejengwa hapo umegharimu milioni 18 pamoja na nguvu za wananchi. Sasa ni msingi gani tutakaoanza mwingine wakati wananchi hawa wametumia gharama kubwa kufanya kazi, kufanya maendeleo gharama milioni 18?
Hapo kunao msingi wa milioni 18 na tumetumia gharama kubwa, sana kwa wananchi hawa na kutoa michango ya hela.
Tukakaa wote kwenye mkutano hapa tukakubaliana kwamba jamani, tunatafuta sehemu nyingine.
Hawa ni baadhi ya wanaounga mkono kuelekea eneo jipya la ujenzi wa zahanati ya kijiji hicho.
Zahanati yetu ilipendekezwa kwamba iwe sehemu ile ambapo pembezoni ya kijiji chetu. Sasa alipokuja mkurugenzi mwaka jana kwa ajili ya mwezi wa 8 akasema kule ni pembeni, akatuita kama wajumbe wa serikali na wanakijiji wote turidhie, tunakubali pale au kuhama, tukakubali.
Hii ni mara ya tatu tunakuwa tunahama, tumehama hapa, tunaenda kuhama hapa pili, tunaenda hapa tatu. Na hapo atakuja mtaalamu mwingine anasema jamani, hapa na watoto, atasema tuhame. Ule msingi wa mhandisi mpaka dakika ya mwisho amekuja kuthibitisha.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kijiji hicho Benito Wilson Kihombo, anakiri kuwapo kwa mvutano miongoni mwa wananchi wake.
Msimamo wa serikali ya kijiji kwanza ni kuheshimu mawazo ya wananchi. Kwa kuwa jambo hili tulivyoshauriwa juu ya ujenzi wa zahanati, baada ya kukaa sisi serikali ya kijiji pamoja na mkurugenzi aliyekuwepo, hatukulimaliza tukiwa ndani. Tulitoka kwenye mkutano wa wananchi, wananchi wakashirikishwa, kwa umoja wao walikubali, kwa kuwa waliona ushauri au mapendekezo aliyoyatoa mkurugenzi ni sahihi, kwa maana ramani ile pengine ingetutesa sana, kwa sababu ramani kama hiyo ipo kijiji kingine cha Igombola ndani ya kata yetu, ambayo ilipelekea mwananchi kuchangia shilingi 80 kesh, achana na nguvu. Kwa hiyo alishauri kwamba kwa kuwa jengo hili ni kubwa na ninyi hapa ni wakazi wachache, nguvu kazi, basi kama mnakubali kubadilisha ramani, tafuteni eneo jingine, lakini sisi kama ofisi ya mkurugenzi tutawafidia gharama ambayo mmeitumia pale. Utekelezaji utafanikiwa kwa sababu mawazo ya wananchi sio wote wanaopinga, ni wachache tu kwamba wanaonesha kama kuwe kuna mgawanyiko kwamba kuna kitongoji A na B, lakini tunaamini sisi kama serikali tunajenga kitu cha kijiji.
Mvutano huo umedhihirika katika mkutano wa mbunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swalle, ambapo mbunge huyo amewataka wananchi kukubaliana kwa mujibu wa vikao na mikutano yao ya siku zote, huku akisema kuwa yeye hawezi kutengua maamuzi ya serikali ya kijiji hicho yaliyokubaliwa na wananchi, licha ya kuwa wapo baadhi ambao hawakubaliani na jambo hilo.
Lakini hoja ya kuwa pembezoni na hoja kwamba msingi haukujengwa vizuri, hizi ni hoja kubwa. Na kwa kuwa mmekubaliana wananchi, ndugu zangu, yale tuliyokubaliana, ningeshauri kama mbunge ndiyo tuyasimamie. Serikali ya kijiji ipo na ina mamlaka yote kwa mujibu wa sheria, na mimi nimesoma sheria, nimejifunza kuheshimu sheria na taratibu na miongozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, yale mliokubaliana na wananchi wako na serikali yako, mbunge siwezi kuyatengua.
Kutoka hapa wilayani Njombe, mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.